NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Biashara hii ya taka hatarishi hususan chuma chakavu, yani scrap metal, ni biashara ambayo ni lazima isimamiwe hasa kwa kuzingatia sheria ya mazingira ya mwaka 2004 pamoja na kanuni yake ya mwaka 2021. Na ukienda kwenye kifungu cha sheria ya mazingira ya mwaka 2004 kifungu namba 133 kimeainisha utaratibu mzima wa kufanya biashara ya chuma chakavu. Lakini kwa nini baraza hasa linalazimika kuisimamia kwa karibu biashara ya chuma chakavu? Biashara ya chuma chakavu inatumika na viwanda kama malighafi. Lakini cha pili, biashara ya chuma chakavu imekuwa ikihusishwa na uharibifu wa miundombinu ya serikali, miundombinu inayohudumia wananchi. Wapo baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu wamekuwa wakiharibu miundombinu ya serikali, wakiharibu miundombinu mbalimbali ambayo inahudumia jamii na mwisho wa siku kuigeuza kuwa chuma chakavu. Kwa hiyo sisi kama baraza tunalo jukumu la kulinda miundombinu, kwa mfano ya reli, miundombinu ya umeme, ili isitumike sasa kama chuma chakavu. Lakini kwa kuwa jambo hili linagusa uchumi wetu, yani linagusa ustawi wa viwanda vyetu, tunayo wajibu wa kulinda biashara hii iweze kufanyika kwa utaratibu. Na kwa kauli hii niseme, wale wote wanaofanya usafirishaji wa chuma chakavu nje ya nchi bila kufata utaratibu, NEMC tumejipanga kuwadhibiti. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha viwanda vyetu vilivyoko hapa ndani vinalindwa ili viweze kupata malighafi itakayovisaidia kukua na kuweza kutoa ajira pamoja na faida kubwa kwa Watanzania wote.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.